Simuelewi shangazi kabisa. Kuna muda alikuwa ananifariji fariji, ananikumbatia, ananitia moyo. Lakini hii jioni hii amebadilika kabisa. Nimemuuliza tu swali kidogo, ananifokea. Hanionee huruma kweli. Hajui ni jinsi gani ninavyojisikia kuwapoteza ndugu zangu, na ananituma sasa hivi huku mbali bondeni huku kumfuatia hivyo vitu vyake. Sijui kwa nini amebadilika. Sijui, lakini labda atakuwa tu na yeye na stress na maumivu ya kumpoteza kaka yake. Ngoja tu niende nikamfuatie kitu chake anachohitaji. Huyu dogo Isaac sijui ametumwa mitaa gani. Naona anaenda mbali sana. Ngoja tu nikae kwa mbali nimwangalie anakoelekea. Maana kazi yangu ni kumlinda huyu dogo. Inawezekana akawa hayupo sehemu salama. Ngoja tu nimfuatilie kwa mbali. Lolote litakalotokea nitamsaidia. Lakini inabidi asinione. Anaweza akatiwa na wasiwasi ya kwamba mbona huyu anko ananifuatilia kwa nini. Inabidi tu nikae mbali mbali kidogo. Oya vijana wa kazi, tulieni hapo nyuma taratibu, msijionyeshe onyeshe. Alafu dogo mwenyewe si ndio yule anatembea, si ndio huyo huyo. Inabidi tuwe makini sana. Nikifika karibu yake nitasimamisha gari, nitamfuata mpaka alipo kwa pembeni yake. Atakaposimama tu na nyie tumieni chansi hiyo hiyo, mlango wa nyuma mfungue faster na kumkamata na kumziba mdomo na kumtupa ndani ya gari bila kumruhusu apige kelele yoyote. Sawa? Nadhani mko tayari, mmejipanga vizuri. Hii kazi tusipoifanya vizuri, si unamjua yule dada yule Saida hatatuelewa kabisa na kashatukurushia nusu ya mzigo wetu. Kwa hivyo inabidi tukamilishe kazi yake faster, asiniangushe mtu mwanangu. Aya, Mungu wangu, ni nini tena hiki? Ah, kama nilishtukia vile, lazima kuna issue inanukia nukia vibaya. Sasa kidogo kashatekwa na gari yenyewe imepita spidi hatari, sijaweza kushika hata namba. Nitamweleza nini mkuu? Nitamwambia nini afande sasa? Da, kama naona kibarua kinaota nyasi, itakuwaje sasa? Nitaanza kuifuatilia vipi hii gari na mimi niko kwa miguu sasa? Da, I say, hii noma sasa. Halo Bwana Mashaka, kwema huko ndugu yangu? Ah, brother Johnny, kwema kaka, ni aje huko? Aisee, salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Sijui wewe upande wako. Poa bro, mi niko poa vile vile. Njoo basi huku mwanangu, tule maisha. Achana na hiyo kazi ya upolisi mwanangu. Yaani huo mshahara wako wa mwezi mi naupata ndani ya siku 2-3 mwanangu. We njoo huku, mi nakwambia kila siku we utaki. Ah, ndugu yangu Mashaka, na uzee huu bado unanishawishi nije Marekani. Wewe usijali wala nini. Leo nimekupigia wala sio kwa ajili ya kukupiga kizinga. Nina habari nzuri na habari mbaya nataka nikujulishe. Oh, sawa kaka, niambie kuna nini huko? Ni hivi, tumefanikiwa kuipata damu yetu. Mwanao amepatikana bwana. Nakumbuka ulikuwa unaniambia nikutafutie mwanao, nikutafutie, lakini nikawa sijui nianzie wapi. Lakini kwa bahati nzuri amepatikana, kwa hiyo tunajua alipo saizi. Alafu habari nyingine ni mbaya ni ipi? Huyo mama yake mzazi huyo ambaye ni Asha yuko amefungwa jela hapo. Amefungwa kwa kesi mwanangu, kwa kesi ya mauaji. Hii kesi ni ngumu sana mwanangu, nikasema nikujulishe. Ya kweli hayo bro, au unanipanga? Niambie ukweli bwana, nimefurahi sana kusikia kwamba mwanangu kapatikana. Ila hiyo habari nyingine inaniumiza kwa kweli. Imekuwaje tena? Kafungwa na nani? Imekuwaje yani? Yaani mauaji ya nani? Sasa nikudanganye nini ndugu yangu? Huyu nani mama mtoto wako huyu amefungwa na kesi ya mauaji ya mume wake pamoja na mwanae yule mwingine yule. Kwa hivyo ndugu zake wa upande wa mume ndio wamemfunga, yupo jela saizi. Kwa hivyo hizo ndio habari ambazo zipo kwa sasa, na mwanao yupo. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, ninadili na kesi yake. I say, hiyo noma sana. Kwa hiyo mume wake ni yule yule ama mwingine? Da, mimi najitolea mwanangu, najitolea kumsaidia. Nitamtafutia mwanasheria mwanangu asimamie kesi yake ipasavyo. Mimi naamini huyu mwanamke hawezi kuwa amefanya hivyo.
Hiyo kesi itakuwa imesukwa mwanangu. We ni polisi, nadhani utakuwa unaelewa. Si unajua tena? Mimi nitamsaidia, haiwezekani. Amenizalia mtoto, alafu pia si unajua tena, lazima nimsaidie. Ni kweli usemavyo, hii kesi ina mkanganyiko sana, inaelekea imesukwa mahali. Kwa hivyo hiyo huruma yako ya kumsaidia ni vile tu kakuzalia mtoto ama una mengine, kwa sababu umesikia mume wake tayari kashakufa. Maana wewe ndugu yangu, hata sikuamini amini. Ah, brother, wewe wakuniambia hivyo leo? Ah, sio vizuri hiyo. Mimi nimesikia bwana, mimi najitolea kweli kumsaidia, namtafutia mwanasheria na nitakava kila kitu. Haiwezekani yule mwanamke hana hatia, alafu mambo mengine yataendelea. Mimi utanijulisha kila linalojiri huko bro, sawa? Alo afande, afande, alo mkuu, kuna tatizo huku, kuna tatizo, tatizo limetokea. Wewe kijana Robert, tatizo gani hilo tena? Nimeona simu yako hapa nikajua unanipa ujumbe mzuri. Sasa kuna tatizo gani tena limetokea huko? Isaac ametekwa afande, na kibaya zaidi sijaweza hata kushika namba za gari. Ah, nasikitika sana, nisamee afande. Aya, we Robert umefanya nini tena? Mi nimekutuma huko, nimekuamini, nikakupa hii kazi. Sasa hivi unaniambia vitu gani? Ah, umeniangusha afande. Umeniangusha kijana wangu. Sasa sikiliza, nakuomba uripoti asubuhi kazini mapema sana, mara moja. Umeniangusha sana. Mambo gani tena haya jamani? Sasa hivi nimetoka kumpa ujumbe mzuri ndugu yangu Mashaka kwamba mwanae amepatikana. Alafu cha ajabu mwanae huyo huyo sasa hivi kashatekwa. Sasa namwambia nini tena? Mimi si nitaonekana mzembe? Ah, umeniangusha sana ndugu yangu, umeniangusha sana afande. Nilikupeleka kwa kazi moja tu, kufanya uchunguzi na kulinda ikiwezekana. Sasa namwambia nini sasa? Itabidi nisimjulishe sasa hivi ili nisubiri kwanza kila kitu kiweze kwenda sawa. Da, sielewi hata nitamwambia nini sasa.
Mdogo wangu, mbona una mawazo sana? Usiwaze sana, utapata stress bure. We amini tu na mwamini Mungu wako, utafanikiwa kutoka humu ndani. Usijali, umesikia?
Ndugu yangu, kuongea ni rahisi sana, ila yakitimia hayo unayoongea, kwa kweli nitamshukuru Mungu sana. Mimi humu ndani sielewi nitatoka vipi, sielewi kabisa, maana huko nje sina hata ndugu ambaye anayenipambania, niko mwenyewe humu ndani. Wewe unadhani nitatoka kweli?
Kwa hiyo ina maana kweli hauna ndugu yoyote ambaye anayekusaidia huko nje? Mbona ni ngumu sana. Alafu nikwambie ndugu yangu, hii kesi yako hii bila mwanasheria utoboi. Peke yako utakesha sana humu ndani. Kwa hivyo, yani ningekushauri tu ufanye ufanyavyo, utafute mwanasheria.
Ni kweli ninavyokuambia, sina ndugu ambaye ananipambania mpaka muda huu. Sielewi, sielewi kabisa. Yaani mtu nayemtegemea ni Afande John. Amenipa matumaini kidogo ya kuendelea kukaa humo ndani, nikiamini kuna siku nitatoka, ila sijui ni lini. Ila kuhusu mwanasheria, sina uwezo mimi. Sina uwezo wa kumlipa mwanasheria. Hizo pesa nazipata wapi? Nitazipata wapi? Na hao ndugu zangu ndo hao wameshanifunga hapa. Unadhani wataniruhusu niweze kuchukua pesa za mume wangu? Siwezi kuruhusiwa.
Aisee, pole sana, pole kwa kweli. Lakini sikiliza, nisikilize vizuri, mimi ninaweza kukusaidia endapo utakubali sharti langu. Kama utakubali haya masharti ambayo nitakwambia, mimi nitakusaidia 100%. Sasa ni wewe tu mwenyewe ukubali.
Sasa Akila, we mwenyewe uko ndani hapa, tuko wote hapa jela tumefungwa. Wewe utawezaje kunisaidia? Labda ndio umeniambia kwamba huko kuna mtu anakufuatilia kesi yako. Kwa hiyo unadhani unaweza ukamwambia akaweza kunitafutia mwanasheria? Halafu ni masharti gani ambayo unataka mimi niyafate ili uweze kunisaidia? Wewe mimi niambie chochote tu, mimi nitafanya kwa kweli. Maana kukaa humu ndani sio jambo dogo. Alafu nikimfikiria mwanangu huko nje nazidi kuchanganyikiwa. Ninaweza nikafanya jambo lolote ili mradi nisaidiwe.
Ndiyo, nakwambia naweza kukusaidia. Sasa sogea karibu nikunong'oneze, maana ni mambo ya siri. Jambo lenyewe ni kwamba ndo hivyo, hilo ndo ambalo ukiweza kufanya nitakulipa tena milioni 5. Unajua gharama ya mwanasheria kumlipa wakili ni shilingi ngapi za Kitanzania?
Milioni 5. Lakini ukishafanikiwa kufanya hiyo kazi ikakamilika, nitakulipia mwanasheria na pia utapewa tena milioni 5 nyingine kwa hiyo kazi.
Dada Akila wewe, ina maana unataka mimi nifungwe kesi ya pili? Yaani unisaidie kunitoa kwenye kesi hii alafu nirudi tena gerezani kufungwa kwa ajili ya kesi ya pili? Hapana, kwa kweli sitaweza. Sitaweza hiyo biashara. Biashara ya madawa ya kulevya ni haramu. Sisubutu kabisa. Yaani sitaki tena nikitoka humu ndani nije nirudi tena sehemu mbaya kama hii. Hivi unawajua askari kweli? Unaijua hii jela vizuri au hukuja kazi siku nyingi? Mimi nakuogopa kama nini? Kiusema kweli, biashara ya madawa ya kulevya sitaiweza ndugu yangu. Nitatafuta tu namna nyingine ya kutoka humu ndani. Sitaweza.
Sasa we Asha, mdogo wangu, wewe unadhani humu ndani utatoka kwa staili hiyo ambayo unataka kufikiria wewe? Kama nilivyokuambia, hiyo kesi yako ni ngumu sana na ni kesi ya kusingiziwa, tena ya mauaji. Kama unataka kufungwa maisha, sawa, endelea kukataa, ila inabidi tu uchague moja: kutoka humu ndani ukapate kuishi na mwanao maisha mazuri baada ya kuanza kufanya hiyo biashara na kupata pesa nzuri, ama kufungwa humu ndani, kufungwa maisha, uendelee kula chakula cha gerezani, uendelee kupigwa na ama askari. Uchague moja, chagua moja. Kama unapenda kuishi humu ndani, niambie.
We dada Akila, mimi hiyo biashara kiusema kweli naiogopa sana. Sisubutu mimi naogopa. Japo natamani sana kutoka humu ndani, lakini mimi naogopa hiyo.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu, mi najua kweli unaogopa kwa sababu ni mara yako ya kwanza, ila nikuhakikishie, ondoa wasiwasi wako wote, kwa sababu pale airport sisi tuna mtandao mkubwa sana ya watu ambao wanatusupport. Kwa hivyo wewe kazi yako ni moja tu, kumeza zako kete kadhaa, alafu unapita nazo pale uwanja wa ndege bila wasiwasi wowote, bila shida yoyote. Ukifika kule nchi husika, unamkabidhi jamaa na pesa yako unapewa hapo hapo, unarudi zako, unaendelea na maisha. Hakuna kingine cha ziada. Yaani ni nyepesi sana, wala hutashtukiwa. Watu wanakuogopesha tu au habari ulizosikia za kuogopesha, lakini sisi hatufanyi kizembe. Tuna watu maalum pale airport, hutapata shida yoyote, wewe niamini.
Ina maana unaniaminisha kwamba sitakamatwa kabisa? Una uhakika? Na ikitokea labda bahati mbaya nikakamatwa itakuwaje?
Wala huwezi kukamatwa. Ikitokea labda ni bahati mbaya, lakini ukikamatwa utatoka tu faster. Kama nilivyokuambia, hata hapa ndani ninawajua watu kibao ambao tunashirikiana nao, na ndio maana huko nje nishasuka mpango wao kuja kunitoa. Kwa hivyo na wewe utatolewa tu faster na utaendelea na maisha yako. Mi nakwambia, chagua maisha mazuri wewe, acha kuteseka, bado wewe mrembo sana, ukaishi na mwanao. Kwanza wewe hujui huko mwanao alipo, kama yuko kwenye mikono salama au la. Na hao ndugu zako wanakuchukia, wewe unadhani mtoto wako atamwacha salama?
Sawa, nimekubali. Mimi niko tayari. Niko tayari kufanya hii biashara. Niweze kutoka humu ndani. Nimechoka. Nimechoka haya maisha ya humu ndani. Namkumbuka sana mwanangu. Atakuwa kwenye hali gani? Sina uhakika kama yuko kwenye mikono salama kama ulivyosema. Sasa mimi nipo tayari. Liwalo na liwe. We niambie tu nini cha kufanya na nitatoka lini. Hicho tu ndo nataka kujua. Niko tayari.
Vizuri sana. Sasa hayo ndio maneno ya kishujaa mdogo wangu. Mimi sikutegemea wewe uendelee kuwa mnyonge, uendelee kubaki humu ndani. Hapa nimekufurahia. Sasa sikiliza, hiyo kazi niachie mimi ya kukutafutia mwanasheria. Subiri mtu akija kuniona, mimi nitazungumza naye na nitaandaa mpango wako wewe kutoka hapa, sawa?
Sawa dada Akila, nitashukuru sana. Ila hiyo biashara nitasafirisha mara moja tu. Sitaenda tena mara nyingine.
Wala usijali. Unajua nini, hii biashara ukishaenda mara moja unapata pesa nyingi, basi wewe mwenyewe tu utatamani kuendelea na kuendelea hata mara 100. Wewe tu uamuzi wako, usijali. Wewe utaona tu utakachoweza kufanya, sawa?